RPC wa mkoa wa Kilimanjaro SACP Simon Maigwa.
Mimi nimeona kwenye mitandao.
Mm.
Nimemtuma RCO aende huko aniletee kuna ukweli ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo bado na mimi nasubiri, kwa sababu ulivyoona na mimi ndivyo nilivyoona.
Mm. Aha.
Sasa sijajua haya matishio yametoka na ameripoti wapi.
Mm.
Kufuatia uwepo wa taarifa ya watu wenye silaha kuvamia nyumbani kwa wazazi wa mwanaharakati wa haki za binadamu Godlisten Malisa kijijini kwao Old Moshi Kidia, halmashauri ya Moshi mkoani Kilimanjaro, jeshi la polisi limeeleza kuwa linafuatilia taarifa hiyo kwa undani. Akizungumza na Jambo TV kwa njia ya simu Disemba 20, 2025, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro SACP Simon Maigwa amesema kuwa taarifa hizo ameziona kwenye mitandao kama wengine walivyoona na kwamba jeshi la polisi linafuatilia ili kupata ukweli wa jambo hilo. Haya hapa maongezi ya Jambo TV pamoja na RPC wa mkoa wa Kilimanjaro SACP Simon Maigwa.
Mimi nimeona kwenye mitandao.
Mm.
Nimemtuma RCO aende huko aniletee kuna ukweli ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo bado na mimi nasubiri, kwa sababu ulivyoona na mimi ndivyo nilivyoona.
Mm. Aha.
Sasa sijajua haya matishio yametoka na ameripoti wapi, kwa sababu huyu mkaguzi ambaye anaambiwa anasema naye mwenyewe alipigiwa jana usiku anaulizwa the same.
Mm.
Sasa nimemtuma RCO ameenda huko aonane na wale viongozi aliosema.
Mm.
Sema kuna viongozi wa si kijiji waliambia tujue ni nani gani, na hajawahi kuripotiwa.
Mm.
Sina jambo lolote linaripotiwa kituo cha polisi ndio kinashughulikiwa, sio?
Mm.
Sasa kwa sababu na mimi nimeona kwenye mitandao, nimemtuma RCO afuatilie anipe ukweli ukoje.
Mm.
Kwa hiyo na mimi naendelea kusubiri.
Aha. Sawa sawa.
Kwa hiyo nimeona kama ulivyoona wewe,
Haina shida mkuu, nashukuru sana.
na haijaripotiwa mahala popote.
Mhm. Hamna kituo kidogo hiyo ametaja sijui kituo kidogo sijui cha polisi huko.
Yeye ametaja, ndio maana akakwambia RCO ameenda ajiridhishe kweli hayo yapo.
Aha.
Unajua kuna issue ya mitandao alafu kuna uhalisia.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana nimemtuma na mimi kama ulivyoona ndivyo nilivyoona.
Sawa.
Kwa hiyo wako huko wataniletea taarifa.
Jana Disemba 19, 2025, Malisa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kiripoti tukio ambalo ameeleza kuwa lilitokea juzi au siku ya kuamkia jana Disemba 19. Kupitia ukurasa wa Instagram Malisa aliandika: nasikitika kuwajulisha kuwa jana majira ya saa 8 usiku kwa saa za huko nyumbani, ameandika hivi kwa sababu ya sasa hivi yupo nchini Marekani, watu wenye silaha walivamia nyumbani kwa wazazi wangu kijijini Old Moshi Kidia. Kabla ya uvamizi huo, watu hao walionekana wakiwa na gari mbili Land Cruiser zisizo na plate number wakipanda na kushuka barabara ya Old Moshi kwa siku kadhaa. Jana saa 8 usiku wameingia nyumbani na kukata umeme. Wakiwa wamefunika nyuso kwa mask, wamezunguka maeneo mbalimbali ya nyumba wakimulika kwa tochi bila kuvunja mlango wala kubomoa kuta. Asubuhi palipopambazuka, ilibainika kuwa walipanda juu ya tanki la maji na kufungua mfuniko wa tanki ambao kwa sasa umekutwa chini, ikiwa haieleweki maji yamewekwa nini. Kwa kushirikiana na uongozi wa kijiji, maji hayo yamemwagwa na tumezuia tanki hilo lisitumike tena kutunzia maji. Baada ya kutoka nyumbani, walienda pia kwa baba yetu mkubwa usiku huo huo na kusababisha taharuki, ambapo wanafamilia walipiga kelele na watu hao kuondoka. Hali hii imeleta hofu na usumbufu mkubwa kwa wazee wetu ambao wana zaidi ya miaka 70. Tumetoa taarifa kwa uongozi wa kijiji na kwa polisi kata kwa sababu hatujui malengo ya watu hao. Keep us in your prayers. Hii aliandika jana Malisa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa leo pia Malisa aliandika kupitia ukurasa wake huo huo wa Instagram, ambapo ni takribani lisali moja limepita, aliandika akisema: ndugu zangu, muda huu mchana wa leo saa za huko nyumbani Disemba 20, 2025, wakati tuna rekodi hii ni majira ya saa 10, maana yake wakati tukio hilo linatokea ni majira ya saa 8. Ameandika, askari wenye silaha wapo nyumbani kwa wazee wangu kijiji cha Old Moshi Kidia. Leo wameenda na magari mawili yenye namba za usajili. Wamemweka mama yangu mzazi mwenye miaka 70 chini ya ulinzi na wamemnyang'anya simu.
Tunaambiwa majirani walioenda kushuhudia wamenyang'anywa simu ili wasipige picha wala kutoa taarifa. Tumewasiliana na mwenyekiti wa kijiji aende kujua nini kinaendelea, lakini hapatikani tena kwa simu. Bila shaka naye kawekwa chini ya ulinzi. Mpaka sasa hatujui nini kinaendelea. Nalaani vikali tukio hili la kihuni na la kinyama. Ikiwa polisi wananitafuta, zipo njia nyingi wanaweza kutumia zilizowekwa kwa mujibu wa sheria kuliko kuwaghasi na kuwabughudhi wazazi wangu ambao ni wazee. Huu ni unyama na haukubaliki. Tukio hili limetokea leo baada ya jana kutoa taarifa ya watu wasiojulikana ambao hawakujitambulisha wala kuwa na magari yenye namba kuvamia nyumbani usiku wa manane na kukata umeme. Marafiki zetu ambao ni mawakili waliopo Moshi wanaelekea kijijini kutoa msaada wa kisheria. Naomba watu Old Moshi Kidia mwende kwa wingi hapo nyumbani kujua kinachoendelea. Uovu huu usikaliwe kimya.